Tatizo si yule Mungu unaomba, tatizo ni wewe. Kuna kitu tu wewe ukosea. Labda umeomba leo sana, umeomba, umeimba, umeimba, umeimba. Ikifika jioni ile malaika anataka kutembelee, anapata ile mazingira uko ndani, hawezi akaleta ujumbe hapo. Tatizo si la pasta, tatizo si la madhabahu, tatizo ni lako. Kwa lugha nyingine ndio unielewe. Cheledi amenipigia simu. Oh, Cheledi, sorry, niko kwa mkutano, nitakupigia saa 10. Saa 10 ikifika napigia Cheledi, amefunga simu. Tatizo ni langu. Tatizo ni la nani? Na amefunga simu kwa sababu kitu imeingia kwa roho yake, akasema Bishop hata hajui ni nini nataka kumwambia, na ananiambia saa 10 na anafunga simu. Wacha nifunge simu tuone kama atanipata. Sasa hapo ndio kuna tatizo. Unajiconnect vizuri kwa Mungu, unakuwa connected kabisa ukifika kwa kanisa, lakini ukifika kwa signboard ya kanisa umeanza masengenyo. Hapo umeanza kukata network yako, na unaweza ukaomba miaka nenda rudi uone hakuna tofauti, kumbe tatizo liko kwako. Rose Muhando alimaliza, mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe unasikilizanga hiyo wimbo lakini haukulangi maneno ile iko ndani. Umekuwa connected kabisa mpaka hata sadaka umetoa kwa madhabahu. Lakini ukifika kwa signboard umeanza kujidisconnect wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe. Bado kesho utakuja, Bishop, usinichunguzie ni nini nakula maisha yangu. Haujatengeneza kama mkutano ujue kuna vikao vile ambavyo vinaweza kuwa katika maisha yako vitasababisha hautabarikiwa. Mungu wetu hana mapendeleo. Wacha kusema sijui labda kuomba na Kiingereza. Wacha kusema sijui labda kuomba watu wakisikia. Ukiomba hata polepole Mungu anasikianga. Isipokuwa Mungu huchunguza njia za mtu. Ukisoma Methali 16 atakwambia Mungu huchunguza njia za mtu. Na njia za mtu zinakuanga sawa machoni pake yeye mwenyewe. Ile unafanya unaona unafanya mzuri machoni pako. Lakini Mungu akiwa mbinguni anachunguza. Na Mungu akishachunguza anaangalia anasema, na huyu siwezi nikambariki. Maana ameomba lakini ameomba vibaya. Na Mungu asifiwe sana. Na huyu mtu mwingine naye anapatikana ameomba vizuri, network yake iko vizuri, hajapatikana kwa mambo mabaya, lakini hajaomba kwa bidii. Haleluya. Hajaomba kwa bidii. Vile aliomba Januari anaongojeanga tu, yeye niliomba. Na Mungu asifiwe sana. Naye Luka anatuambia inatupasa tumuombe Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Mwezi mmoja, mwaka mmoja, siku zote, siku zote. Sawa na yule amesema dhambi haiseki. Tubu siku zote bila kukata tamaa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Yakobo 5 mstari wa 17. Lakini kabla tufike 17, naona kuna msomaji amefika mahali, unisomee mstari wa 7. Kabla tufike 17 mstari wa 7 unasemaje?
Kitabu chake cha Yakobo 5 mstari wake wa 7. The book of James chapter 5 and verse 7. Kwa kila ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Vumilieni. Ile neno uvumilivu limekosekana ndani ya watu. Umeomba ndio, lakini hauna uvumilivu. Subira. Jumapili hii uko Holy Power. Jumapili ile ingine uko Church of God. Ile ingine uko Redeemed. Ile ingine uko Neno. Ile ingine uko Matopeni. Ile ingine umerudi Holy Power. Na malaika alikuja Holy Power na ongojeanga Eli alienda wapi?
Kila siku Jumapili ikikuja, malaika anaanza kutafuta hii mzigo ya Eli imenichokesha. Eli alienda wapi? Ila Jumapili wewe unakuja, ndio malaika amesema nimeenda huko mara nne simpatangi, ninawachana na yeye. Kila kimekosekana ni subira. Nimekutana na watu wengi, haswa sana wa mama. Bishop, unaona huyo mheshimiwa anaonekana kwa TV? Namuona. Anaitwanga nani nani? Ni wa huko kwetu. Na by the way, Bishop, ni mimi nilikosa uvumilivu. Aliniambia tukaweka maagano tukaoana na yeye. Wakati alienda kwa masomo, mimi nikapata Julius akanidanganya, nikaoleka. Tunakula taabu na Julius. Sasa hivi ningelikuwa kwa kila kinamkula ni nini? Alikosa kuvumilia. Atanaorera oulire. Ningelikuwa na uvumilivu, ningelikuwa kwa kazi fulani. Waliniambia wacha kuoleka, soma, sikusikia, nikaona ninaoa, nikaona ninaoleka. Leo hii niko na taabu. Subira. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Kile kinawakula ile ugonjwa kubwa sana iko kwa watu. Watu wanaona msharati, wanaona mlevi, wanaona mwizi ndio wenye dhambi. Wamesahau dhambi kubwa ni masengenyo. Maana ndoa nyingi zimevunjwa na masengenyo. Watu wengi wamefutwa kazi na masengenyo. Wewe uonaje hiyo? Wakianza kuuliza wale watu wameua watu wainue mikono juu, wewe huwezi ukainua kwa sababu unaona tu alikatakata mtu akamuua. Wewe umesahau ndoa za watu umeua. Wewe umesahau kazi za watu umeua. Umemtenganisha baba na mtoto. Umesababisha mtu fulani akafutwa kazi. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Angalia vizuri maombi yako. Baada ya wewe kuomba, ni kikao gani unapatikana ndani? Nyinyi wazuri mmesoma hata kunishinda. Mnaandika. I wish ningekuonyesha ile mimi nimeandikanga hapa. Hata nilikuwa naomba tu mtu asikuja asome. Wewe ulisoma. Nilikuwa naomba tu inaeleweka na mimi mwenyewe. Lakini kwa mtu mwingine hakiwezi eleweka. Na Mungu asifiwe sana. Wewe unajua kusoma vizuri na kuandika vizuri. Zile notes unaandikanga zote kwa kanisa. Ulisoma lini? Hii simu imekuja imekuwa simu mbaya. Ile mnaita touch screen. Bibi na bwana waongeleshani mpaka kwa nyumba. Hawaombi. Wataomba saa ngapi? Bibi ako pale na anachati. Sijui ni Facebook ama ni nini. Msaa ako pale anachati. Watasema saa ngapi tuombe ndio tulale? Mimi nataka kwenda kulala. Hata yule unaambia nataka kwenda kulala sikii. Sababu ako busy, huyu amejibu hii yeye ajibu, huyu amesema yeye aseme. Sasa unajua wase wengine wako kufanya kazi hata kwa simu. Ndio quotation. Anapiga hesabu kwa simu atumane. Sasa mama akimuona ako busy na hiyo simu, naye mama naye anasema hata mimi nitafuta yangu niwe busy. Ndio tukwenge busy wote. Na huku wamekuwa kwa kanisa wameomba wanataka Mungu awabariki. Mungu mgani? Hakuna. Si yule Mungu ninajua. Si yule Mungu ninajua. Yule Mungu ninajua hakuna vile anaweza akakuchafua. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wewe utaongojea uone hata nimesikia mtu akisema sijui alikuwa ni pastor ama nani, kama si mwenye alihubiri ama kama ni pastor, kama sijui ni engineer. Mungu akufundisha hata kwa maono. Sijui ni nani, but nimesikia hilo neno leo. Sasa hakuna vile Mungu atakufundisha kwa maono na baada ya ibada wewe umekuwa kwa vitu vingine. Zile vitu utaonyesha ni zile vitu umekuwa nazo. Kila mtu asimame. Na ruke kila mtu asimame.
Mara moja, gusa pale juu. Twende. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, tuendelee 20. Oh, tukae chini. Sasa kila mtu afunge macho alale. Kila mtu afunge macho. Unajua mkilala utaona unaruka. Hata ukiwa kwa nyumba yako kwa kitanda utajikuta unaruka. Sababu ya mwisho umemaliza ukiwa. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. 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 Mbona nilifikiri hapa wale wamekaa hapa hawana mikono, kumbe mko nayo. Haleluya. Yes. Unajua siwezi wanaume. Naweza sema wainui mikono juu kumbe. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ati imesemaje saba?
Yakobo 5 mstari wake wa 7. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Vumilieni hata kukuja kwake Bwana. Yaani ongojee tu mpaka vile Mungu atakutembelea na vile uliomba. Usihangaike na usibabaike. Na ndio Mungu akaambia Musa, simama tu kwa miguu zako miwili, na ambia wana wa Israeli wasimame na waende mbele mpaka vile Bwana atakuja. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa, sitoki hapa usipo. Sasa kama atoki hapa anafanya nini? Anaongojea. Na kungoja ndio nini? Subira mpaka vile Bwana atakuja. Aha.
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi
Mkulima huongoja mazao ya nchi.
yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake
Aha. Uvumilia kwa ajili yake
hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
ya kwanza na ya mwisho. Huyu mkulima alipanda tu, anatembeanga, anaangalia, anasema itamea tu. Kai Mungu akikumbuka imea, alafu inamea. Ukiona ile kitu natarajia nitavuna hapo mahindi magunia 50 30, ni tu vitu kirini kirini tu. Lakini anaongojea mpaka mwisho itaenda itoe vichwa, kisha toa vichwa. Wale wanaelewa kidogo mambo na mahindi. Mahindi ikitoa vichwa na kupatikana na mtu yule ako sharp sana, wakati imetoa tu hiyo kichwa yake, ung'oe hizo vichwa zote, ung'oe hizo vichwa zote. Sijui kama utakuwa na mahindi. Utakuwa na mahindi? Maana mahindi hutoka kwa ile kichwa. Na unaona ni vitu hivi hivi tu. Hiyo science niko nayo inaangukanga kwa mahindi yenyewe. Na sasa ndio uende wale wanatengeneza mbegu vile kuna kuanga, watachukua watapanda vile tumepanda hivi. Sasa hii ni mahindi, hii ni mahindi. Sasa inaenda hivyo. Wanaweka kimtaro kikubwa tena wanaweka kwa ingine. Ama hata ikishikana shikana. Watu watakuja wasakue, wewe unajua. Watasakua na hivi. 1 2 3. Wanaiwacha. 1 2 3. Wanang'oa zile vichwa. Wanang'oa zile vichwa. Tena wanasonga hivyo, hivyo, hivyo. Alafu sasa upepo ndio itazungusha hii kichwa, itapandisha hii mahindi. Kiswahili yangu elewa tu vile iko. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hii kichwa ikiangusha ile nini yake, ndio mbegu yake itaangusha kwa hii mahindi. Na hii mahindi haina sasa mbegu. Sasa hiyo ndio itakuwa mbegu ya kupanda mahindi. Na hii ingine imekuwa inapandisha hii, hiyo inachukuliwa tu ni mahindi ya kukula. Nitawapeleka Kitale siku moja mwende muone. Sasa ukiona tena tu vitu wanakuambia ati ndio mbegu imepandisha hii. Hiyo science ukitaka uifanye vizuri, enda upande mahindi moja tu na umwagilie maji mpaka ikue kubwa. Ikitoa kichwa tu ng'oa. Hapa katikati hautapata mahindi, sababu haina ile imepanda. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio uelewa sasa vizuri kabisa. Angalia huyu mtu amepanda mahindi white na huyu amepanda Yellow, utapata hii iko na yellow. Imepitia wapi hapa katikati? Ni upepo imepuliza kale kambegu, kamekuja kameangukia wapi? Hii. Hapo kuna science kubwa sana. Haitaki mtu wa quarter science, nataka mtu wa full science kama mimi. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na imani kwa shamba ndogo. Kenya hii ukienda sehemu ya Kitale ndio inapandwa. Kuna watu sasa ikianza kumea vichwa, hii wanaamini ni kike, inang'olewa vichwa. Sasa kupatikana na ndume ya kupandisha hii. Na mkulima anaongojea sasa kale mahindi ikue pale, alafu kale kakitu kaanguke. Ukitembea huwa zinakuwa, ukitembea kwa mahindi kama imetoa vichwa huwa inakuangukia. Hiyo ndio mahindi. Sasa hata mwezi nilipa na nimewafundisha tu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa mkulima anaongojea hizo step zote, mwishoni anaenda anavuna, na kuvuna si mwisho wa kupata pesa, kuna kugongoa. Kule kwenyu mnagongoanga na mkono, wengine mnagongoa na miti, kule kwetu tunagongoanga na tractor. Ni mahindi nyingi huwezi kugongoa na mkono, unagongoa na tractor. Na hata wale wako na mashamba kubwa kubwa wanagongolea kwa shamba. Mwaka iliyopita nilitembesha William kidogo, nikamuonyesha hii ndio tractor ya kugongoa mahindi. Nikaenda nikamuonyesha vile nagongoa, nikaenda nikamuonyesha mashine ya kuvuna ngano, nikamuonyesha yote huko kwetu. Sasa mkulima uongoje hizo step zote. Na Mungu asifiwe sana. Uko kwa ndoa yako unajuta kwa sababu ya kutokungojea. Haujaongoja kwa hiyo ndoa yako Mungu akubariki. Unajua nilikuwa mahali na mchungaji akaniambia, Kai, nimeinterview watu wa kanisa yangu leo, nimeshangaa, akibishop nimeshangaa. Nimeshangaa sana. Nikamuuliza umewainterview aje? Ati alisema wale wako kwa ndoa wote wainue mikono juu, wakainua. Wanaume wakainua. Akasema nikifunga macho nifungue katika ulimwengu wa roho. Nyinyi wale mko hapa, kila mtu anajuta na ndoa yake. Na kila mtu wakapeana tu chance ya pili. Sasa Pastor Jacqueline, umekuwa msichana, urudi tu msichana sasa, fanya uamuzi wa kuoleka. Deacon, rudi kijana, fanya uamuzi wa kuoa. Same to Julius na. Sasa ilipatikana ati karibu wote wanasema naweza jichagulia tofauti na vile nilichagua. Hapa sijui kama kuna watu wanajuta. Lakini uelewa ukianza kujuta ni mashetani. Nilimwambia pastor, kwako kwa kuna mashetani. Ati mtu ako kwa ndoa ni miaka 15 na maombi yake anaomba apewe chance ya pili. Miaka 7 na naomba angepewa chance ya pili. Ni mashetani imeshuka. Imeanza kukuonyesha mambo mabaya mabaya tu. Mashetani. Lakini kwa uwezo tumeambiwa na Yakobo, tumpinge shetani atatukimbia. Sasa mkulima uongoja. Ongojea Mungu atakuja utabarikiwa. Ongojea Mungu atakuja utainuliwa. Ongojea Mungu atakuja atakuinua. 17 inasemaje?
Mstari wake wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja.
Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia moja kama sisi. Meaning alikuwa na jamii tu kama wewe. Hakukuwa na tofauti. Challenge alikuwa anakula kama wewe tu. Alikuwa anafunga kitambaa kama wewe tu. Alikuwa anasema moyo unatamani kwenda kuona mama yangu kama wewe tu. Na Mungu asifiwe sana. Deacon alikuwa na weakness kama yako tu. Lakini
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
akaomba kwa bidii mvua isinyeshe.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na nusu. Hiyo sikiliza sana. Alikuwa mwanadamu wa Kawaida kama wewe, mwenye tabia moja na wewe, lakini aliingia kwa maombi. Sema kwa kabila ya kwenyu maombi. Sema maombi. Kwa kabila ya kwenyu sema maombi. Akaomba kwa bidii. Si kuomba tu. Kuna kuomba na kuomba kwa bidii. Na akasema mvua isinyeshe na haikunyesha. Miaka 3 na miezi ngapi? 6. Ina maana ya kwamba ndiko unaweza ukaomba kwa bidii. Usimamishe matatizo yale ambayo yako katika jamii yenu. Usimamishe matatizo yale yako kwa nyumba yako. Usimamishe matatizo yale yako kwa maisha yenu. Alikuwa mwenye tabia sawa na wewe. Haleluya. Na Mungu aseme, na mtu aseme amen. Na Mungu asifiwe sana. Kuna huyu mtu mwingine anampenda sana. Anaitwa Yoshua. Yoshua angepatikana leo. Yoshua angepatikana, angesimamisha masaa. Sijamaliza kampeni, nasimamisha masaa, nimalize kwanza kampeni, nihakikisha kila mtu ni wangu, ndio twende tupige nini? Kura. Lakini Yoshua yule ninaomba apatikana hapa. Wa kuomba naombe kwa bidii. Usimamishe matatizo yaliyo katika boma yenu. Usimamishe maugonjwa yaliyo katika boma yenu. Usimamishe vifo vilivyo katika boma yenu. Sasa ndugu na ndugu hawaelewani. Mama mmoja baba mmoja. Walilelewa kwa sahani moja. Dada na dada hawaelewani. Kupatikana na mtu asimame kwa hiyo boma, aingie kwa maombi, asimamishe roho ya kutenganisha watu, asimamishe roho ya umasikini, asimamishe roho ya maugonjwa. Kweli tengeneza kama mkutano, jiulize, huyu ndugu yangu mbona tupatani? Huyu ni baba yangu mbona tupatani? Mtoto hawezi akakaa na baba. Mama hawezi akakaa na msichana. Na alimbeba kwa tumbo miezi 9. Akamuosha, akampangusa pupu. Leo hii msichana hataki kuona mama yake. Huenda ikawa iko katika boma yenu. Simama kwa miguu zako, omba kwa bidii. Useme ninasimamisha roho ya kutenganisha watu, ninasimamisha roho ya uharibifu. Wakati mwingine kaa tengeneza kama mkutano. Na ukisha tengeneza kwa mkutano, rudi kwa maandiko ya Daudi. Zaburi 23 mstari wa 6. Daudi anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kitu gani kinakufuata wewe? Ulikuwa kwa ile plot watu wakakuchukia. Umeenda kwa ile plot watu wanakuchukia. Umekuja kwa kanisa watu wanakuchukia. Angalia ni nini inakufuata. Angalia ni nini inakufuata. Kuna uwezekano wewe ni muombeshi, unajua sana kuimba, unaweza kuhubiri sana, unajua Bible sana, wewe ni mwinjilisti sana, lakini kuna kitu kimoja hujagundua. Wema na fadhili hazikufuati. Kile kinakufuata ni mikosi. Kile kinakufuata ni roho ya uharibifu. Na Mungu asifiwe sana. Haiwezekani kila dakika ni wewe. Watoto wakipita wanalia Julius. Wamama wakipita wanalia Julius. Wazee wakipita wanalia Julius. Warika yako wakipita wanakulia. Ni nini nakufuata? Uliza jirani yako ni nini nakufuata? Amuulize kwa kabila ya kwenu ni sina sio unaona ngewe. Mwambie kuna kitu libakia ndani mwako. Unajua Gideon alikuwa anazungumziwa mpaka na Mungu. Ya usisahau Gideon alikuwa anazungumziwa mpaka na nani? Na Mungu. Na Gideon alikuwa anatoa mpaka dhabihu. Lakini madhabahu ya baba yake ndio inamfuata. Mpaka vile Gideon alipovunja madhabahu ndiye akapata amani.
Kama kuna mambo ya baba yako inakufuata, kuna mambo ya shosho yako inakufuata, kile kitasababisha hayo mambo yaondoke, kuomba kwa bidii. Na peke yako hutaweza. Kitambo wanakwaya mlikuwa mnaimbanga vizuri, mnanibariki. Naomba hiyo kipawa iwarudie. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu, peke yangu sitaweza. Oh! Safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu, nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, ndefu ya shida, roho yangu, naondoa roho yangu. Yes! Bakia tu kwa pengo useme peke yangu sitaweza maombi. Tafuta mtu yule ambaye atakusaidia kwa maombi. Peke yangu sitaweza hii safari. Mungu nipe nguvu za kushinda. Peke yangu sitaweza hii huduma. Mungu nipe nguvu za kushinda. Na Mungu ni mwaminifu, anasikilizanga. Walilia na Bwana akasikia maombi yao na akawaponya na taabu zao zote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamponya nayo yote. Na Bwana anamponya ikiwa ameingia kwa maombi, amelia, amesema peke yangu sitaweza, na ameomba pasipo kukata tamaa, na ameomba kwa bidii. Mungu anasikia. Mungu akisikia, Mungu anakubariki, Mungu anakupigania, Mungu anakuinua. Mvua isinyesha, haikunyesha. Sasa kule kwa hiyo neno, ulimwengu mzima mvua ikanyesha, ikakosa kunyesha. Na si wewe uombe tu kwa bidii matatizo isinyeshe kwa boma yenu. Si uombe tu kwa bidii magonjwa isinyeshe kwa nyumba yako. Si uombe tu kwa bidii ugonjwa iondoke kwa nyumba yako. Si uombe tu kwa bidii pesa ikikuja kwa maisha yako. Naomba malizie huo mstari.
Akaomba tena, mstari wa 18.
Yes.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua.
Akaomba tena. Yaani alikuwa ameomba mara ya kwanza, akarudi mara ya pili akaomba tena. Akasema Mungu kweli ninajua umejibu maombi yangu. Nimeomba na mvua inyeshe. Thank you Lord. Mungu wewe ni Simba wa Yuda na unaweza. Asante. Nimeomba tu na Mungu umesikia. Na Mungu umesikia. Na mvua kweli imenyesha. Mungu kweli wewe unanisikiliza. Asante Bwana. Haleluya.
Amen.
Na akarudi mara ya pili tena. Akaomba mvua inyeshe. Mtoto wacha kusumbua mama. Aha.
Nayo nchi ikazaa matunda yake.
Nayo nchi ikazaa matunda
yake.
Akarudi mara ya pili akaomba mvua inyeshe. Na mvua ikanyesha na ikazaa matunda
yake.
Na tujue shetani anakona power. Mimi saa hii nikianza kujadiliana na Diko kwa simu tunachati. Kuna uwezekano tusilale, tutachati mpaka asubuhi. Lakini tukiingia kwa maombi mtu atalala. Hatuna bidii ya kuomba, tuna bidii ya mawasiliano. Ila masomo Mungu alikubariki ukapata na simu nzuri, unaitumia kwa uzuri ama kwa ubaya? Wiyame Yesu aliyo, wiyame, wiyame Yesu aliyo, wiyame Yesu anyala. Luya, wiyame Yesu aliyo. Luya, wiyame Yesu awonya. Oh.
Macho nifungue. Nyinyi mlibarikiwa, lakini ile umebarikiwa ni haijafika hata 1%. Ile umebarikiwa haijafika hata 1%, na inatakana ujaze 9%. 10% tutakuwa tumetengeneza 100%. Mwanadamu wa kawaida kuange 100%. Mungu ndiye anakuanga 100 plus 10. Na Mungu asifiwe sana. Lakini mwanadamu wa kawaida anatembeleanga 80, 90. Sasa paseni ile wewe umebarikiwa nayo, nyinyi wote nikifunga macho nifungue, niko kwa roho, haijafika hata 1%. Kale ka utajiri uko nako kidogo, haijafika hata 1%. Sasa Mungu akakuinua tu ufike 5%, dunia hii itaanza kukujua. Dunia hii itaanza kukujua. Ukiwa masikini wa 0.0, tena dunia inaweza kukujua kidogo, kasemo kakwenye. Unaona kale kanyumba kale kale kale. Huyu ndiye anatokanga kwa kale kanyumba. Haya sasa enda jenga nyumba ya ajabu ajabu, ikae kama helicopter. Ikae iangalie huko, ingine iangalie huko, ingine iangalie huko. Kiingia ndani hata unashindwa ndani. Itakuwa unasikia watu nasema pale kuna kinyumba kikubwa, ukifika hapo ulishia kwetu. Dunia imeanza kukujua. Sasa hata mtu akapeana direction akiwa hapa, nataka uende kwa Julius, atapeana direction kwa nyumba yako. Sasa watu wa Nairobi wanajua, na kuna mtu kule amejenga kinyumba kama nilienda kwa Mware. Unajua kwa Mware? Hiyo Butere, hiyo nyumba wanajiita aje? Yeah? Ni Mware. Yeah. Huyo mtu Butere hata Oparanya hawezi fikia huyo mtu. Sijafika kwa Oparanya lakini ninaona tu. Amejenga mpaka hospitali. In fact walikuwa wanatangaza Sipseli. Kila siku asubuhi tulikuwa na mama. Nikaambia mama nitaenda. Si mama nilikwambia nilienda. Sasa sikuenda najua mtu huko. Nilienda tu mpaka kwenda kushuhudia. Unajua mimi si mtu wa mchezo, nikisikia hata Murang'a huko kuna mambo mazuri nitaenda. Kwenda kushuhudia kuona. Hata nikisikia kuna mnyama amepatikana huko Lang'ata, mnyama wa ajabu hajawahi onekana, taenda niende nione. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni nini iko bidii? Sasa siiweke kwa wanyama na iweke kwa maombi. Weka bidii. Wamekwambia ingia maombi. Kuna mama mmoja ananifurahisha sana, alinifurahisha sana. Kijana yake amekuwa hapa juzi, miaka 2-3 imepita. Yule mama alikuja, alienda kwa daktari hapa Maria. Daktari akamwambia, wewe lazima utapasuliwa ndio uzae mtoto. Alikuwa anakaa somewhere hapa. Na tulikuwa tushauriana na kanisa. Alipokuja nikamwambia, sasa wewe uko kwa dosi ya maombi. Yule daktari amesema mimi nimeiweka X. Utaingia kwa maombi kila siku 14 days. Sasa naye akajiongezea. Alikuwa anakuja asubuhi, anaingia tena kwa maombi jioni. Anakuja yangu asubuhi, ameongeza bidii, ametupatia yake. Masaa ilipofika ya kuzaa, alienda kwa ile hospitali hawakumjua, akapata nguvu na akauliza huyo sister. Sister, unanikumbuka? Si mlisema mpaka mnipasue ndio nizae. Si nimezaa. Huyo sister alimwangalia. Ni wewe? Na kaita, walimfukuza bila hata kuitisha pesa, maana amewaibisha. Akamwambia toka, toka, toka. Hivyo wakamfukuza. Na Mungu asifiwe sana. Sasa bidii yako itasababisha yale wanadamu wamesema huwezi fika hapa, bidii yako itasababisha utafika. Sio bidii ya kuongea, bidii ya maombi. Bidii ya maombi. E Baba, ninakupenda mimi. E Baba, ninakupenda mimi. E Baba, usiniache mimi.
Usiniache, usiniache mimi, usiniache.
E Baba, mimi ni wako Bwana.
Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
E Baba, maisha yangu mimi.
Maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu.
E Ahinya.
Erokamano, erokamano ahinya, erokamano.
Ye Baba, usiniache mimi.
Usiniache, usiniache mimi, usiniache.
Ye Baba, mimi ni wako Bwana.
Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Ye Baba, mimi ni wako Bwana.
Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako.
Amen. Tukiwa tumesimama tu hivyo. Ulikuwa umemalizia kusoma. Na Mungu asifiwe sana. Aliomba mvua isinyesha, haikunyesha. Na mwanzo tumeambiwa alikuwa mwanadamu wa tabia sawa na nani? Na Sarafina wewe. Hakukuwa na tofauti, ati yeye alizaliwa vingine tofauti ama yeye aliishi maisha mengine tofauti. Yaani alikuwa na udhaifu hata kama wako tu. Lakini alipoenda mbele za Bwana akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, haikunyesha. Akarudi mara ya pili akaomba mvua inyeshe na ikanyesha.
Mstari wake wa 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Yake.
Mstari wa 19. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali
Ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine amrejeshe, arejeshe yule aliyepotea.
na kweli, na mtu mwingine amrejeza.
Imeisha.
Mstari wa 20. Jueni ya kuwa yeye amrejezaye mtu wa dhambi
Jueni ya kuwa yeye amrejeshaye mtu wa dhambi
hata atoke katika njia ya upotevu
hata hatoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho yake na mauti na kufunika wingi wa dhambi zake.
ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi.
Ile wewe unafanyanga inatosha Mungu akusamehe uishi kwa neema. Kama kuna watu na waokoa kutoka katika njia ya upotevu, basi Mungu atakusamea na atafunika hata dhambi zako, atakuacha uendelee kuishi kwa sababu umetenda mema. Lakini main point, Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia moja na wewe, alikuwa anaenda choo kama wewe, alikuwa akiona kitu kizuri anatamani kama wewe. Lakini ilipofika wakati wa maombi akasema mvua itanyesha miaka 3 miezi 6, haikunyesha. Muda ulipoisha wa miaka 3 na miezi 6 akasema thank you Lord, kumbe huwa unanisikiza. Na akarudi akasema na Mungu, naomba sasa mvua inyeshe. Mvua ikaanza kunyesha, nchi ikazaa matunda. Na Mungu asifiwe sana. Naomba katika jamii yenu uombe baraka ipatikane, boma ijae matunda, boma ijae fedha, boma ijae amani, boma ijae upendo kupitia kwa maombi yako.
Amen. Amen.
Nataka uingie kwa maombi tu saa hii. Huenda ikawa mimi nitakuwa ninaimba, lakini wewe ingia kwa maombi, anza kuambia Mungu, nasimamisha matatizo katika boma yetu, nasimamisha ugomvi na kisirani katika maisha yangu, nasimamisha roho ya uharibifu kule kazini, nasimamisha roho ya chuki kule kazini, naachilia roho ya amani, naachilia roho ya upendo, naachilia roho ya baraka kwa maisha yetu, kwa jamii yetu, kwa familia yetu. Na Mungu ni mwema, atakubariki. Na Mungu ni mwema, atakuinua. Wiyeme Yesu aliwo. Haleluya, wiyeme Yesu aliyo. Haleluya, wiyeme Yesu aliyo. Haleluya, wiyeme Yesu anyala. Haleluya, wiyeme Yesu awonya. Oh. Haleluya, wiyeme kawakola. Oh. Haleluya, wiyeme noshiri moyo. Oh. Haleluya, wiyeme likinalyo. Oh. Haleluya, wiyeme Yesu aliyo. Oh. Haleluya, Oh. Luya wiyame Yesu aliyo. Oh. Luya wiyame noshiri moyo. Ah. Luya wiyame kawakona. Oh. Luya wiyame Yesu anyala. Oh. Luya wiyame lilokolyo. Oh. Luya wiyame noshiri moyo. Oh. Luya wiyame lichayalyo. Asante Bwana kwa wema wako. Luya wiyame kawakona. Oh. Luya wiyame noshiri moyo. Ai. Luya wiyame limonyalyo. Haya, ingia kwa maombi, mwambie tu Bwana, mwambie tu sitaweza. Luya wiyame Yesu aliyo. Oh. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana. Luya wiyame Yesu aliyo. Asante Bwana, asante kwa wema wako. Luya wiyame kawakona. Oh. Luya wiyame Yesu anyala. Asante Bwana, asante Jehova. Luya wiyame noshiri moyo. Oh. Ai, ai, ah. Luya wiyame Yesu awonya. Oh. Haleluya wiyame kawakona. Ay, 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 ay. Fungua kinywa chako. Luya wiyame kawakona. Oh. Aya, aya, aya. Luya wiyame Yesu anyala. Oh. Ay, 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 ay. Luya wiyame noshiri moyo. Oh. Luya wiyame buweibo. Yeah. Luya wiyame lilokolyo. Oh. Haleluya wiyame lilokolyo. Luya wiyame Yesu anyala. Oh. Aiya. Luya wiyame busula bobo. Asante Bwana kwa mtu aliyefungwa. Luya wiyame Yesu aliyo. Neema inatosha, neema inatosha. Luya wiyame kawakona. Oh. Luya wiyame noshiri moyo. Oh. Simamisha, simamisha matatizo hiyo katika boma yenu. Simamisha, simamisha hiyo katika jamii yetu. Nasimamisha mahangaiko katika jamii yetu. Nasimamisha laana katika jamii yetu. Nasimamisha umasikini by power, by power. Roho ya kujiua, roho ya kujiua, roho ya kujiua. Simamisha, simamisha vifo ya mapema. Simamisha roho ya mauti. Simamisha. Maneno ya kinywa chako yana nguvu. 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 Vile utakiri ndio vile itakavyokuwa. Vile utakavyokiri ndio vile itakavyokuwa. Simamisha ile magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, roho ya divorce. Simamisha, simamisha yote, simamisha yote, simamisha yote kuondokee katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pasipo na njia Baba anaweka njia, pasipo na njia Baba anaweka njia. Milango zilizofungwa katika jamii yenu zinafunguka sasa. Kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, kila aina ya madhabahu, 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 madhabahu ya shetani, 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 kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote. La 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 la. Moto umeshuka, moto umeshuka, moto umeshuka. Inavunjika yote, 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 inavunjika yote. Kila aina ya madhabahu inavunjika yote. By power, by power. La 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 la. Yo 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 yo, imekamatwa, imekamatwa yote, imekamatwa yote, imekamatwa yote. Madhabahu, madhabahu, madhabahu. Oh, haijalishi kuwa umeteseka mara ngapi, haijalishi kuwa wanadamu wamesema namna gani, kila aina ya madhabahu, by power, madhabahu yote nimekamata, madhabahu yote inayosumbua maisha yako, laana za kina shosho, laana za kina babu, laana za kina anti, la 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 la, ya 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 ya, imekamatwa yote, imekamatwa yote, kata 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 hiyo madhabahu, kata iondoke, chapa hiyo miguu, chapa chapa yote, chapa yote, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda, chapa yote inakwenda. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, inavunjika, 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 inavunjika. Umehangaika vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Hiyo roho ya kujiua, hiyo roho ya divorce, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho ya kujiua, kemea hiyo roho ya divorce kuondokee kwa maisha yako. Kemea hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, kemea yote, kemea yote iondoke, kemea iondoke kwa maisha yako. Kila aina ya madhabahu iliyonena kinyume na maisha yako ya kuwa hutafaulu, utaishi kwa kuteseka, utaishi kwa kuhangaika. Tumekamata hiyo madhabahu, tumekamata hiyo madhabahu, tumekamata hiyo laana, tumekamata hiyo laana, ndoto mbaya zote, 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 mawazo mabaya, mipango mbaya, mawazo mabaya, mipango mbaya, kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Kuna watu wanaishi katika jamii yao, huyu akipendana na huyu anachukiana na yule. Ukipendana na huyu, yule mwingine anakuchukia. Ukipendana na mama yako, ndugu yako anakuchukia. Hiyo ni madhabahu iliinuliwa. Baba hawezi akataka kuona mtoto, na mtoto hawezi akataka kuona baba. Dada na dada hawezi wakaelewana. Hiyo ni madhabahu iliyoinuliwa katika boma yenu. Chukua hatua ya imani. Haiwezi kapita wiki kama hujawasa kujiua. Haiwezi kapita wiki kama hujawasa mambo mabaya. Hiyo ni madhabahu iliyoinuliwa katika maisha yenu. Haiwezi kapita wiki kama hujasikia mtu amekuita. Na ukiangalia yule mtu amekuita hutamuona. Hiyo ni madhabahu ambayo nataka ivunjike sasa. Na msako wa Bwana umeanza. Kila aina ya hiyo madhabahu yote inaenda kuvunjika sasa.
Kwa jina la Yesu.
Kila aina ya madhabahu yote inaenda kuvunjika sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anza kuvunja vunja hiyo madhabahu. Vunja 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 yote.
Kwa jina la Yesu.
Kanyaga kanyaga iko chini ya miguu yako. Kanyaga kanyaga yote na ikwende. Kanyaga kanyaga yote na ikwende.
Kwa jina la Yesu.
Kanyaga yote na ikwende.
Kwa jina la Yesu.
Kanyaga yote na ikwende. Kanyaga yote na ikwende.
Tuma moto, natuma moto, tuma moto.
Kwa jina la Yesu.
Falme za shetani zote tumekamata. Falme za shetani zote tumekamata.
Kwa jina la Yesu.
Falme za shetani zote tumekamata.
Yes.
Falme za shetani zote tumekamata.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Falme za shetani zote ziko mateka.
Yes.
Ziko mateka.
Yes.
Falme za shetani by power ziko mateka.
Yes.
Falme za shetani, madhabahu yote inayoishi ndani mwako inavunjika sasa, inavunjika sasa, inavunjika sasa, inavunjika sasa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Laana za kina shosho, laana za kina anti, laana za kina babu, laana za kina shosho inavunjika, inavunjika.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Yes.
Haijalishi kuwa walisema namna gani, haijalishi kuwa ni maneno gani walikunenea.
Yes. Yes.
Wachana na kiti, jiandae madhabahu ivunjike ndani mwako iondoke. Hizo mikono umeinua, kuna nguvu zinatembea. Haijalishi kuwa ni wapi walikwenda, haijalishi kuwa ni mambo gani walinena kwako, haijalishi kuwa ni mambo gani walinena kwako. Neno moja ninalijua, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kudharauliwa, uko mateka. Chukua mizigo yote,
Yes.
yote, chukua yote.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono zako juu, acha kuangalia yule anaanguka, yule anaanguka anafunguliwa na wewe. Oh yes,
Yes.
by power. Kuna nguvu za Mungu zinatembea. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha. Umeteseka vya kutosha, umehangaika vya kutosha.
Yes.
Jiandae. Uwepo wa Bwana unatembea. Kila aina madhabahu inavunjika yote.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Hewa imetakasika. Hewa imetakasika. Hewa imetakasika.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza vuta out. Mara ya pili vuta out. Mara ya tatu vuta out. Pokea. Hapo umesimama tu, pokea. Pokea chochote kilichopotea kwa maisha yako. Mtakatifu watakatifu, angalia hizi mikono, ni mahitaji wameleta mbele zako. Jehova uliye juu mbinguni, kutana na hitaji la kila mmoja.
Ndio Bwana.
Asiye na kazi anakungoja, asiye na mtoto anakungoja, asiye na ndoa anakungoja, aliyekosa amani anakungoja.
Ndio Jehova. Yes. Ndio Bwana. Ndio Jehova.
Simamisha matatizo kwa jamii yao, simamisha matatizo kwa jamii yao.
Yes. Ndio Bwana.
Chochote kilichotoka kwa maisha yao, naachilia kwa hiyo mikono, naachilia kwa hiyo mikono, naachilia kwa hiyo mikono, naachilia kwa hiyo mikono.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Vipawa ninaachilia kwa hiyo mikono, kwa hiyo mikono.
Yes. Yes.
Biashara ninaachilia kwa hiyo mikono, kwa hiyo mikono.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa uwezo wako na ushirika wa Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen.
Yes. Asante Bwana. Amen.